West TV, tazama ilivyo.
Mtazamaji, shukran kwa kuendelea kutazama kipindi hiki.
Mhm.
Hatujigambi, ila ndicho kipindi bora zaidi katika kukuza lugha ya Kiswahili katika eneo hili zima na labda hata nchini. Sijaona kipindi ambacho labda kinawaleta pamoja magwiji, walimu wa tajriba na haiba tofauti katika mkao mmoja. Karibu basi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Kwa kawaida basi katikati huwa ni profesa, lakini leo yupo vile vile profesa, japo profesa katika ulingo tofauti, na mzungumzia Bwana Zebedeo Matoke. Natumai jina la kwanza nimelipata.
Umelipata.
Katika sehemu hii basi mada huwa mada wazi kidogo, na leo tunamgusa yule mwandishi ama mwandishi anayeazimia kuvalia njuga sekta hiyo, ama mwandishi ambaye tayari basi ashaandika, kwa hivyo yeye tayari ashapata hadhi hiyo ya mwandishi.
Mhm.
Katika nafasi hiyo kidogo profesa kashikika, basi nimemleta profesa mwingine katika lugha ya Kiswahili, Fred Wafula, mwalimu St Anns Kiminini. Mwalimu wewe ni profesa, huenda isiwe kielimu ndio, lakini katika lugha ya Kiswahili na katika kukuza lugha ya Kiswahili unayo mengi ambayo unayafanya ambayo labda si wengi wanayafanya pale walipo.
Sijafikia kiwango hicho. Mhm.
Dalmus Sakali langu jina. Sehemu ya tatu leo tutafanya mabadiliko kidogo. Mwalimu Joseph Otieno wa St Joseph Mumias na mwalimu Malata Benson wa St Peters Mumias kidogo wameshikika, na vilevile hali ya anga kidogo haijawaruhusu, ila sehemu hiyo bado itakuwepo. Mie Palinyang Gabriel pamoja na mwalimu Situma kutoka shule ya msingi ya Lugulu, tutakuwa tunaangazia masuala mbali mbali, bila shaka masuala ya insha.
Mhm. Insha.
Kwa hivyo usikose kuweza kuwa nasi katika sehemu hiyo ya tatu. Ni sehemu ambayo kwa kawaida basi tumeitengea fasihi andishi, lakini tunafanya mabadiliko tu kutokana na hali hiyo ya isiyoweza kuepukika.
Mhm.
Karibuni sana mabingwa. Tayari mwalimu Fred Wafula nilikuwa nishamkaribisha, hata alikuwa shatuaga lakini amerejea tena. Agapo mgeni haimaanishi kwamba kapigwa marufuku kurejea. Katikati basi Bwana Matoke, hujambo mwalimu?
Si jambo.
Niruhusu nikuite mwalimu leo, japo wewe mwandishi zaidi ya mwalimu.
Nashukuru. Nakubali.
Hali vipi Jomo Kenyatta?
Jomo Kenyatta Foundation tupo salama. Tunaendelea kuchapisha vitabu ndio tuweze kukidhi mahitaji ya maktaba.
Naam.
Kwa hivyo tunazidi kusonga mbio. Na pia tumechapisha vitabu vya mtaala mpya.
Naam.
Mhm.
Unajua mambo yamebadilika, lazima pia tuende mbio tuweze kufikia kiwango hicho.
Naam.
Mhm.
Ya.
Naona umeng'ara katika suti. Nyinyi ndio mliiba pesa ya NYS ama? Kwa sababu wakati huu watu wengi kidogo hatutarajii suti suti hivi.
Ehe.
Hapa tupo karibu na kazi yetu, najua tunaifanya kwa maadili.
Naam. Wewe binafsi sizungumzii Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta of course hawezi wakajitokeza sehemu kama hiyo.
Yeah.
Mhm.
Mwalimu Fred Wafula, nimeomba mno uwe nami katika kikao hiki kutokana na sababu kwamba wewe nimeona ukijikakamua.
Mhm. Kweli.
Kitabu chaitwaje hivi?
Naam, kweli. Kuna kitabu ambacho kidogo nakimalizia na kwa usaidizi wa mwalimu Matoke wiki jana, nadhani wiki juzi, hiyo Jumamosi nyingine kabla ya jana niliweza kuzungumza na yeye mambo mawili matatu kuhusu kazi zangu, akaniarifu kwamba yabadili hapa na hapa.
Naam.
Kwa hiyo nashukuru maana kazi yenyewe ipo mpangoni, ni uchapishaji tu labda. Nadhani tukitoka ama tukimaliza kipindi hiki nitaweza kuzungumza na Bwana Matoke aniambie au aniarifu lipi la kufanya, lipi la kuondoa.
Naam.
Naam.
Na katika michuzi ambayo mtabadilishana, mimi pia nimehusika kwa sababu mimi ndio niliwaunganisha.
Mhm.
Bila shaka ilivyo desturi katika sehemu hii huwa tunaanza na misamiati kidogo ama maneno mawili matatu, tafsiri hapa na pale.
Mhm.
Lakini leo sehemu hiyo utaniruhusu basi niweze kuiacha kidogo kutokana na sababu mbili. Mwanzo, mada ambayo ipo mbele yetu basi ni mada kubwa, na vile vile pili, huwa napenda sana tukiangazia maneno hayo, mtafiti profesa akiwepo, ili akitoa vile vile msimamo wake kuhusiana na masuala kama hayo.
Mhm. Mhm.
Bwana Fred Wafula, najua wewe ni kama mgeni mwenza leo ama mwasilishaji mwenza.
Mhm.
Utasaidia labda mawili matatu kama pana swali ambalo utataka basi tuweze kumuuliza mgeni wangu, basi tutakuwa tunafanya hivyo kuweza kumfaa yule mwandishi pale alipo.
Naam. Mhm.
Kama wewe ni mwandishi basi hii ni sehemu yako. Kama kwa njia moja ama nyingine wewe unaandika basi vitabu, hii ni sehemu yako.
Mhm.
Bwana Matoke, labda tuanze moja kwa moja, kabla ya mwandishi kuchapisha kazi yake, labda
Yes.
Mhm.
matayarisho na kadhalika. Na labda kabla nikuulize swali hilo, Mwalimu Fred Wafula, katika matayarisho tu kabla ufikie kiwango hiki ambacho umefikia, najua bado hujachapisha, kwa hivyo bado upo katika ile wazungu wanasema kwamba bado.
Mhm. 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 Kweli
Changamoto vipi? Naam.
zipo kwa sababu wakati unachapisha kitabu, si kuchapisha ila wakati unatayarisha mswada wako, kwa lazima uangalie ni mambo yapi unaangazia na haya mambo unayoangazia, je, yamekwisha angaziwa na mtu fulani au la. Kwa hiyo utapata kwamba baadhi ya waandishi wanabugia bugia tu, anaamuka leo asubuhi, jioni amekwisha tayarisha kazi yake, na labda kwamba hii kazi inaoana na mtu mwingine ama anainakili moja kwa moja kutoka kwa kazi ya mtu mwingine. Kwa hiyo utapata kwamba changamoto ni kwamba lazima uzamie mzima mzima swala hilo, ulifanyie utafiti kwa kina, ili kwamba kazi iwe tofauti na nyingine.
Naam.
Na hata wakati mwingine wakati nakutana na wakuu wa matibaa ya uchapishaji kama Mwalimu Matoke na wengine, utapata wanakuambia kwamba lazima, ama unaweza peleka na kwambia hii kazi na mwenyewe, unaona ukurasa huu unafanana na ukurasa wa kitabu fulani, na labda kidogo yule mwandishi mwingine ni mtu amebobea kidogo, anaweza kuchukulia hatua. Kwa hiyo changamoto tu za waandishi ni kwamba ni ule uzamiaji wa swala kuu. Kwa hiyo kama ni mswada kuhusu labda kama ni lugha sehemu au sehemu ya sarufi au msamiati, kwa hivyo lazima uangalie vizuri. Alafu pili vile vile ni mtaala au silabasi pale. Lazima vile vile ufuate silabasi. Usije tu na mswada na labda mswada huu ni wengine wakasema kwamba ni zilipendwa au zilizopendwa. Alafu mwisho wa siku umepoteza muda wako hapo, unaambiwa hapana, rejelea huko. Kwa hivyo hizo ndo baadhi tu ya changamoto. Pili, utafanya kazi au tatu, utafanya kazi haswa kama waandishi, utazamia kazi yako vizuri, uitafitie, alafu mwisho wa siku mtu anakuambia hii kidogo iko chini, anakuka. Wengine wanasema kwamba anakutoa ari au morale pale ya kufanya kazi. Kwa hivyo ndio hivyo.
Na labda pale pale kuna swala la kuna bajeti ambalo najua Bwana Matoke ataligusia baadaye, lakini hadi sasa pale ulipofika pana vijisenti tayari ushavitumia, ama unaweza ukasema sasa hivi ni kalamu tu, wino na karatasi.
Mhm. Mhm. Sasa hapo hapo nadhani kazi ya wino na karatasi kidogo inakamilika, inazidi kukamilika. Lakini sasa swala kuu linakuja hapo hapo kwa uchapishaji.
Kwa hivyo visenti vinaanza kutumika katika uchapishaji.
Utapata hawa sasa kweli kweli, kwa sababu ukikutana na akina Matoke watakwambia kwamba hapa katika uchapishaji kuna aina mbili.
Aha.
Kuna aina ya kwanza sasa ndio naangazia ya chapaa. Sasa lazima uwe na takriban shilingi 100,000 au 150. Kwa hiyo vile vile inakutoa ari au moyo.
Aha, atathibitisha kama hilo ni ukweli kwa sababu mimi nimezungumza naye akaniambia silo, labda wakati mwingine. Bwana Matoke,
Ndio.
Mhm.
tunapozungumza sasa hivi nyinyi kama Jomo Kenyatta Foundation na mashirika ya uchapishaji kwa jumla, isionekane kwamba labda tunazungumzia Jomo Kenyatta moja kwa moja.
Mhm.
Ndio.
Mashirika ya uchapishaji, nyinyi huanzia wapi kazi? Kuna wakati mimi nina wazo langu, nataka tujenge wazo pamoja, ama nyinyi huja tu kazi yako tayari, tunaanza pale pale kwa uchapishaji, tunaanzia wapi hasa wewe kuanza kutangamana na mwandishi?
Mhm.
Mara nyingi mwandishi huwa kuna hiyo mwandishi analeta mswada wa yeye mwenyewe, na pia kuna masuala mengine kama ambayo yanahitaji taaluma fulani, tunaweza andikia mwandishi tumwambie tunataka utuandikie mada fulani ama tunataka utuandikie kitabu fulani, ulete tuweze kuchapisha.
Mhm.
Naam.
Kwa hivyo inategemea, mara nyingi waandishi wengi huwa wanapendekeza kwamba ni vyema waandike wao wenyewe kulingana na hisia zao na hoja zao, wanaleta kwetu, alafu na sisi tunaweza kutathmini kujua kwamba hayo maandishi yanahitaji kurekebishwa kivipi, yaweze kukidhi mahitaji ya msomaji na pia mahitaji ya soko.
Mhm.
Mm-hmm.
Kwa hivyo mara nyingi itategemea kwamba ni nani amewasilisha ujumbe wa kwanza. Kwa hivyo shirika la uchapishaji linaweza kuomba uandike, na pia wewe unaweza omba shirika kuchapisha kitabu chako. Kwa hivyo inategemea.
Naam. Na swala la uhariri, kuna wajua wa Kenya siku zote wanapenda njia mkato. Lazima nifanye kazi na shirika ama mimi naweza tafuta mhariri wangu, nitafute kila kitu changu, mimi nije tu niwaambie kazi yenu nataka mjichapishie hii kazi, baada ya pale tumalizane, ama lazima mchakato mzima nyinyi muhusike kama wachapishaji?
Mhm.
Si lazima tuhusike moja kwa moja, ila kama unataka tukusaidie katika mchakato mzima, Ama suala zima ama uratibu mzima wa uchapishaji, lazima inakubidi uweze kuleta mswada.
Mhm.
Pia unajua sisi tumeajiri wahariri ambao wanapitia vitabu moja kwa moja na kuweza kupendekeza mambo kadhaa.
Mhm.
Kwa hivyo kama umefanyia kitabu uhariri, unaweza leta kama ulikuwa unafanya uchapishaji wa kibinafsi. Unajua kuna uchapishaji wa kibinafsi ambao hatutatia kandarasi na wewe, sababu sisi tutakuchapishia kama ni nakala 100,000 tunakupatia, unaenda kuuza kivyako.
Aha.
Naam.
Kwa hivyo kunakuwa na kitengo kama hicho.
Aha. Na labda tuanzie hapo hapo kabla ya uchapishaji wa kitabu, changamoto zipi ambazo mwandishi ama mwenye wazo, unajua pale bado hatujamuita mwandishi kwa sababu bado hajaandika kikao kitabu.
Mm.
Yule mwenye wazo, labda ni changamoto zipi ambazo wewe katika utafiti wako umeona kwamba huwa anakumbana nazo?
Awali unajua watu wengi wako na kipaji, wako na ubunifu, hiyo tu wanakuwa na kasumba ama wanakuwa na uoga fulani wa kutaka kuandika.
Mhm.
Na mara nyingi kasumba nyingi huwa inaambatana na mambo ya malipo ama gharama za uchapishaji. Wengi huwa wanafikia kwamba unahitaji hela nyingi uweze kuchapisha kitabu.
Aha.
Naam.
Mhm.
Na sisi katika shirika letu tuseme kama la Jomo Kenyatta Foundation tuko na kandarasi. Unaweza leta mswada wako tuweze kushughulikia mambo yote kwa gharama zetu, na baada ya mauzo unapata kwamba utalipwa fedha fulani ambayo tunaitwa murabaha
Naam.
Mhm.
ama royalties.
Naam.
Kwa hivyo sio lazima uwe na pesa. Na changamoto nyingine ni kwamba waandishi wengi huwa wanapambanya pambanya hapa na pale kuweza kuweka mawazo pamoja. Kwa hivyo unaweza pata mwandishi ako na fikra fulani, ako na hisia fulani, lakini hana uwezo wa kuweza kuleta mantiki katika kazi yake ya uandishi.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hayo ndio baadhi ya mambo ambao mhariri huwa anayashughulikia ili kuweza kuleta ujumbe wa moja kwa moja. Na unajua ujuavyo kwamba vitabu vya kifasihi na vya ubunifu kuna mbinu tofauti tofauti, kama kuna mbinu rejeshi ambayo huwa inachanganya waandishi wengi katika kuitumia.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambao sisi kama shirika huwa tunashughulikia iwe tuweze kuchapisha kitabu kiwe na kinakubalika katika jamii na pia katika mashirika tofauti tofauti.
Naam.
Mhm.
Pana swala la shirika mwafaka na labda hilo tutalizungumzia.
Mhm.
Mwalimu Fred Wafula, najua wewe mwandishi japo chipukizi ndo upo katika nyanja hiyo, japo najua kesho kesho kutwa basi utakuwa ushakuwa wenyewe wanasema baba yao.
Mhm. Mhm. Inshallah bwana. Inshallah.
Katika sekta hii ya mashirika, mashirika yapo ama mashirika kidogo yamejikitisha pale juu kwamba mwandishi kule kijijini kidogo anaanza kutatizika.
Mhm. Mhm.
Kuna wale udhani kwamba unaenda katika ile cyber, unaenda pale katika photocopying unafanyiwa, alafu inakuwa kitabu chako kitayari kuanza kuuzwa.
Mhm.
Mashirika yapo ama kukutana nao ni changamoto.
Sasa
Labda ulizungumzia hilo, upatikanaji wao.
na mimi kibinafsi naweza nikasema kwamba mashirika yapo, isipokuwa tu hawa waandishi wenzangu hawa nikiwemo mimi, utapata kwamba wao baada ya kutayarisha kazi zake ama kazi yake, anakimbilia pale kwenye cyber cafe pale, kisha anachapisha tu ile nasema photocopy hiyo, kisha anaanza kuuza. Kwa hiyo hiyo ni hatari, ni hatari. Utapata kwamba mtu kukuibia kazi yako ni rahisi tu. Kuhusu matibabu au kampuni za uchapishaji, mimi nadhani kampuni zipo, ila tu ni wakati mwingine kufikia pale kampuni fulani ilipo, lazima ufuate sijui mikondo fulani, kisha wengine unapofika watakwambia oh, tunahitaji hela fulani, kama hufikishi hela hizo, wanasema kwamba kazi yako hatutakuchapishia, au wengine hata wakuibia kazi zako. Kwa hivyo yapo mashirika yapo, ila kwamba lazima mwandishi aweze kuchunguza kwamba je, shirika hili lina sifa gani, ni je, ni nani naweza nikamfikia. Nadhani ni hivyo hivyo tu.
Naam.
Mhm.
Aha. Mtazamaji, usishangae mbona mada hiyo tumeivalia njuga, ni kwamba ni mada ambayo bila shaka inazungumziwa sana.
Mhm.
Utakutana na vijana wengi asema mimi naandika, mimi nimeandika vitabu 10, umeuza vitabu 10 hujachapisha hata kimoja, kwambia gharama ipo juu, sasa nitachapisha vipi?
Mhm. Ipo juu.
Natafuta pesa mwanzo. Na ndio maana basi tumemleta Bwana Matoke ambaye afisa wa mauzo kidogo, hadhi yako katika lugha ya Kiswahili Katika
Mhm.
Yeah.
Kiingereza sawa, afisa wa mauzo wa eneo hili la magharibi wa Jomo Kenyatta Foundation.
Mhm.
Natumai tukuite hivyo eh?
Mm.
Itakuwa bora hivyo.
Aha. Unajua si vizuri kuita nafasi ya mtu mwingine.
Labda naam.
Antizama shangaa, bwana Matoke ananinyang'anya vipi afisi yangu?
Ah.
Na
Na asemi bwana.
Ni afisa wa mauzo,
wa mauzo.
Aha.
kitengo cha mauzo katika eneo la magharibi.
Aha.
Kwa hivyo kaunti tuseme kama nne ndio nashughulikia.
Aha, naam, aha. Uliokuwa mkoa wa Magharibi hasa.
Ya, bila shaka.
Mhm.
Naam. Na kando na hilo, tumemleta katika kipindi hiki kwa sababu yeye ni mpenzi wa lugha ya Kiswahili, ila alikuwa mwalimu katika lugha ya Kiingereza.
Ya Kiswahili, naam.
Mambo mengine huwa yanafanyika kiajabu ajabu.
Naam, labda swali langu lilikuwa kwake Bwana Matoke kwamba je, wao kama shirika la JKF, je, wanawatosa vipi wale wachapishaji endapo mchapishaji anataka kuchapisha kazi zake za kibinafsi labda, je, gharama labda ni kiwango kipi, na je, wao huweza kumshawishi kama kazi hiyo, maana lazima hata kama wanachapisha kwa hela lazima vile vile huwa wanaiangalia kazi hiyo. Je, endapo mwandishi ameandika kazi ya mtu mwingine, huwa wanaendelea tu kuichapisha au huwa wanamu
Naam, swali hilo labda nitalikatizia hapo kwa sababu ndipo tunapoelekea Bwana Matoke.
Kweli? Mhm.
Tulikuwa tumegusia tu kabla ya ama awali,
Na awali, ya
Mhm.
kabla ya naam, changamoto awali.
changamoto awali.
Kwa hivyo labda sasa ameshatupeleka Mwalimu Fred Wafula, asante.
Ah.
Labda sasa tuje moja kwa moja katika uchapishaji.
Mhm.
Na pale pale kabla ya swali lake nitakuuliza, mimi kama mwandishi nafaa kuzingatia nini wakati naamua mchapishaji?
Mhm. Kweli.
Mazingatio ni yapi?
Mara nyingi unajua kuna wale wanazingatia kwamba mchapishaji mara nyingi lazima ujue kama kile kitabu ambacho unataka kuchapisha kama kimewai chapishwa katika hilo shirika. Kwa hivyo lazima uweze kung'amua kwamba kama amechapisha kitabu kama hicho, kuna uwezekano hawataweza kuchapisha kinginepo.
Mhm.
Kwa mfano kama umechapisha kitabu cha insha ama ufundishaji wa fasihi, kwa hivyo na sisi tushachapisha kitabu hicho, kuna uwezekano hautakuwa na nafasi. Kwa hivyo ukitaka kuteua shirika ambalo litachapisha kitabu, pia lazima ufanye utafiti ujue kama wamewai chapisha kitabu kama hicho ama bado.
Mhm.
Kwa hivyo hayo ndio masuala mara nyingi huwa tunazingatia.
Aha, tuje katika swali lake na labda nitalianzia nje kidogo. Pana tofauti ya gharama kati ya mashirika kwa sababu nakumbuka mrabaha ulizungumzia 1%, 10% kama sijakosea.
10%.
Hilo hubadilika kutoka kwa kampuni moja hadi nyingine, ama hilo ni kama sare kwamba katika kampuni zote pana usawa pale?
Mara nyingi huwa kuna mabadiliko ila ni kidogo sana.
Naam.
Mara nyingi mraba unakuwa kati ya 10% na 15%, ikitegemea na jinsi mmejadiliana na kampuni na masuala ambayo yanaibuka.
Naam.
Unajua kuna gharama tofauti tofauti zinaambatana na kitabu. Kwa hivyo tunaweza toa kitabu na tuseme kinaenda kugharimu mnunuzi shilingi 500.
Mhm. Mhm.
Lakini hicho kitabu ile pesa tumeitumia kukitoa, sababu hatutaki kiende zaidi ya shilingi 500, ile pesa tumetumia kukitoa lazima pia iweze kukadiriwa. Kwa hivyo hiyo pia inategemea. Kuna kitabu kama kitabu ambacho kipo na picha nyingi, gharama yake huwa inaenda juu.
Mhm.
Kwa hivyo haya ndio baadhi ya mambo ambayo tunayaangalia katika kuamua utalipwa vipi.
Mhm.
Swali lake alikuwa ameuliza ni kwamba yeye kibinafsi akitaka kuchapisha kibinafsi kuna gharama ambayo ni mwafaka ama gharama ambayo imekadiriwa awali.
Naam. Mhm.
Mara nyingi kila kitabu kinakuwa na gharama tofauti tofauti ikitegemea ni maandishi yapi umeyatumia, umetumia picha ngapi, kama picha pia ni za rangi. Hayo yote huwa yanazingatiwa katika kuchapisha kitabu chako. Kwa hivyo na pia kurasa ni ngapi.
Mhm.
Kuna vigezo ni vingi katika kukadiria bei na gharama yenye utakuwa unalipa. Kwa hivyo nafikia ulikuwa na alikuwa ameulizia akitaka kuchapisha kibinafsi na
Naam. Hilo ni swala la binafsi kidogo, kwa hivyo labda Naam.
Aha.
ameniletea kazi na nimchapishie tuseme nakala 100,000 itamgharimu vipi?
Kwa hivyo tuchukulie kwamba vitabu vya biolojia huwa gharama ya juu sana. Huwa naona picha ya tumbo, picha ya akili.
Mara nyingi huwa vinakuwa na gharama kubwa, na pia hata mambo ya uhariri, kuna baadhi ya kazi ambayo inachukua muda mwingi kuhariri.
Aha. Mhm.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo pia hiyo inategemea bei yenye utalipishwa.
Naam.
Kwa hivyo mambo ni mengi ambayo tunayaangazia katika kukadiria Kazi tofauti tofauti.
Katika ulimwengu wa muziki nimelisikia sana hili kwamba mimi ni mwandishi tu wa muziki, mimi naandika na nauza.
Mhm.
Wasanii wengi ama wanamuziki wengi utasikia hilo likizungumziwa. Hilo hufanyika katika ulimwengu wa uandishi, na kama hufanyika, nyinyi huwa mnahusika katika labda utiwaji sahihi ule mkataba, ama mimi nishanunua kazi yangu, nyinyi tunaanzia hapo baada ya mimi kuinunua kazi yangu, huwa mnahusika kivyovyote vile katika mikataba kama hiyo?
Mara nyingi unajua mkataba ambao tunakuwa nao sisi na mwandishi, mmojawapo ni ule wa murabaa, kama unataka tushirikiane mimi na wewe katika kuchapisha kitabu chako, na mwingine kama unataka pia tukuchapishie na uende na kitabu chake na uwe na haki miliki.
Mhm.
Kwa hivyo utaenda, hatuna uhusiano wowote. Sasa mahali utauza na mambo kama hayo hatutakuwa tunahusika. Lakini kama ni ushirikiano ule wa murabaa, huwa tunakuwa tunahusika moja kwa moja sababu
Hujanielewa moja kwa moja kwamba kwa mfano kazi yake hajaichapisha
Mhm. Mhm.
yeah.
Mfano, nataka niwauzie kama shirika, nadhani.
na nataka kuinunua. Tuanze na mimi, labda mimi ni mwandishi ambaye labda kutokana na sababu moja ama nyingine nimependa kazi yake, lakini siandiki yangu, nataka kununua yake.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo pana yale mapatano kwamba ananipatia ile kazi mbichi alafu ichapishwe sasa kwa jina langu mimi. Mimi tu nishamlipa kama ni pa kulipa. Mikataba kama hiyo nyinyi huhusika ama ni mikataba kati ya
Sasa unajua tunahusika na mkataba wa moja kwa moja na wewe, sababu huyo mmeshamalizana na mkataba wake.
Naam. Naam.
Sisi ukileta kitabu kwetu tutasema ni chako, tutakuwa tunaamini kwamba kitabu ni cha kwako.
Mchako.
Ingawa unajua katika tasnia ya muziki kuna kutokea mambo kama hayo. Unaweza pata kama mimi nimetoa muziki na wakati naenda kutoa muziki wa picha nakuwa na changamoto. Kwa hivyo naweza kukuuzia haki miliki uweze kugharamia mambo ya kutoa picha, alafu tuanze kuuza ama na hiyo mara nyingi sisi huwa hatupendelei, tunapendelea kuwa na mkataba wa moja kwa moja, sababu unajua kunafika wakati mwingine masuala inaibuka ya kisheria
Naam. Nampendelei. Naam.
Mhm.
na hapo sasa inaleta changamoto.
Naam. Swali lake kuhusiana na lilo hilo, nyinyi hununua kazi pia? Ameliuliza kwamba labda mimi nimeandika kazi lakini sitaki kuichapisha, sitaki kwa jina langu, nataka niwauzie nyinyi kama nyinyi mmiliki.
Aha.
Hiyo huwa inafanyika katika tasnia ya uchapishaji na mara nyingi inafanyika hivi. Unaweza pata kuna baadhi ya vitabu kama vya kiada, unaweza pata tunaweza kulipa mara moja.
Mhm.
Unaweza fanya kazi yako ya utafiti na kazi yote. Sasa tunakulipa pesa zako ambazo zimelimbikizana mara moja, alafu wewe unatoka katika haki miliki.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo sasa sisi tutakuwa tunauza vitabu ikitegemea na ile pesa tutapata. Na mara nyingi mkataba kama huo unakuwepo, na unaweza mfaidi mwandishi ama unaweza faidi shirika.
Shirika, naam.
Kwa mfano kitabu kikiwa na soko kubwa, shirika itafaidi. Na mwandishi alikuwa ashauza haki miliki zake. Kwa hivyo hata kuja kwetu akuje kutuomba pesa. Kama tumekubaliana tunamlipa milioni 500 na sisi tumeuza bilioni 5, kwa hivyo hata kuja kwetu kutuambia kwamba naona kitabu kimeuza sana.
Naam.
Kwa hivyo hii inakuwa mkataba wa mara moja, unalipa mara moja.
Nitakuja tuzungumze
Lump sum.
hiyo sehemu ya malipo mara moja hiyo tu.
Alafu nadhani inafanyika sana kwenye vitabu vya hadithi, sijui kama vitabu vya hadithi.
Au unajua hapa tunakuwa katika mashindano, na ukiangalia katika uandishi wa fasihi, vitabu vya hadithi hususan vya riwaya, kunao waandishi wengi sana ambao wamechipuka na wengine wamejitokeza kuandika, na pia kuna wale pia hawajui kwamba matokeo yake yatakuwa vipi.
Mhm. Mhm.
So unajua wale wanaogopa kwamba matokeo ya kitabu hiki huenda hakitauzwa, na mtu anakuambia aje nikupatie 100,000, na ukikubali anakupatia 100 mara moja, labda ulikuwa na changamoto za kifedha unakubali, na yeye anaenda kukichapisha na atakuwa anauza.
Aha. Kweli ananufaika.
So kwa hivyo mara nyingi unapata waandishi wengi ambao wanachipuka hawana umilisi ama hawana uelewa wa moja kwa moja umuhimu wa kuchapisha na ni kiwango kipi utapata fedha.
Mhm.
Kwa hivyo fedha za uandishi huwa zinakuja baadaye.
Naam, kuna swala la miswada kuibwa na labda hilo tutalizungumzia hapa hapa katika uchapishaji.
Aha.
Nini huwa kinatokea? Ni utepetevu katika shirika ama ni utepetevu upande wa mwandishi ama ni utepetevu upande wa mhariri? Nani ambaye anafaa kulaumiwa wakati labda miswada imeibwa mwisho wa siku?
Nafikiria mara nyingi utapata kwamba hiyo ni swala la kibinafsi, sababu kama shirika Shirika si rahisi kuiba mswada wa mtu moja kwa moja. Mara nyingi utapata ni mtu mmoja ambaye ako na nia tofauti ama ni ambaye ndiye anaenda anaiba mswada wako, sababu shirika
Mhm. Lakini upande wa shirika, labda mhariri, naam,
inaweza kuwa mhariri ambayo yule hafanyi kazi yake kimaadili.
Mhm.
Kunakuwa na mambo kama hayo. Ama pia unaweza pata we ni mwandishi ndio umeanza kuandika, alafu unapata umenipatia mimi kama rafiki yako niweze kusaidia katika kuhariri na pia kurekebisha mambo fulani. Badala ya kurekebisha hayo mambo, huwa anachukua huu mswada moja kwa moja, unaufanya unakuwa wangu, ama unauboresha alafu unautuma mbele yako. Kwa hivyo hayo ndio mambo huwa yanatokea. Lakini sasa katika shirika, tuseme kwa mfano kama shirika letu la Jomo Kenyatta Foundation, huwa ukituma mswada wako huwa tunajibu kwa kukuandikia waraka kwamba tumepokea mswada wako, tutaupitia na pia tutarejea kwako wakati tumeumaliza kuupitia. Kwa hivyo sisi huwa tunakuwa na uwazi fulani na unajua kwamba umetuma mswada wako na uko salama.
Mhm.
Na pia nilikuwa nimependekeza, inakuwa changamoto pia, nilikuwa nimependekeza kama unaogopa kwamba mswada wako unaweza ibiwa na shirika fulani ama na mtu fulani, inakuwa bora unaenda una usajili katika kitengo cha
Mhm.
mkuu wa sheria, eh?
mkuu wa sheria, na hapo utakuwa na haki miliki.
Naam.
Kwa hivyo kutokea jambo lolote ama sintofahamu yote, mnaweza ibua masuala ya kisheria.
Na hapo hapo ndo nilikuwa naelekea.
Mhm.
Pana mpenyo wote wa sheria ambao mimi mwandishi mnyonge ndio nilikuwa naanza tu safari, labda pana wale waandishi ambao wana majina tajika, kidogo nikilisikia jina kidogo nishatetemeka. Unaona tu ndio kitabu changu ndio hiki kimechapishwa na jina ambalo lipo pale ni la gwiji, wale watajika.
Aha.
Pana mpenyo wote wa kisheria, pana nafasi yote mimi labda kuweza kupata haki, ama kidogo sheria zetu kidogo hazijatoa nafasi hiyo kwa mwandishi?
Sheria zipo, sababu kuna hiyo inaitwa plagiarism ama intellectual property infringement ama kuingilia haki miliki za mtu.
Naam.
Mhm.
Unajua mara nyingi hata mwandishi mwenyewe unaweza pata ameingilia haki miliki za mtu mwingine, sababu utapata kwamba ukianza kuandika mswada unapata kwamba utakuwa unafanya labda utafiti ama utakuwa unaangalia mbinu ipi wengine wanatumia katika kuandika, na pia unaweza pia umenukuu maneno ya mtu fulani moja kwa moja bila kukusudia.
Mhm.
Kwa hivyo mambo kama hayo huwa yanatokea, lakini mara nyingi sheria ipo, na nafikia kampuni nyingi wamekuwa wakienda kotini. Ni ile tu najua mnyonge wakati mwingine anaogopa kwamba haki haitakuwepo, lakini kama uko na ushahidi wa kutosha utapeleka mtu kotini na kesi itaamuliwa kulingana na sheria.
Mhm.
Kwa hivyo sheria iko.
Naam. Naam. Mwalimu Fred Wafula, wakati utafikia kiwango hicho cha kuchapisha ambacho najua si mbali, na ujipate katika hali ambapo mhariri amebadili kabisa mkondo na mtiririko wa azma yako, kwamba ulikuwa unalenga njia fulani, ameigeuza, imekuwa mgongo mgongo, kama rafiki yetu Wabwire ambaye amekuwa akikuja leo na pikipiki ni mgongo mgongo hadi akanyeshewa kifua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Naam, utalichukulia vipi swala hilo?
Mimi nadhani kwamba kila mwandishi yeyote awaye yule, wakati ama wakati anatarajia kuifanya kazi yake, huwa na malengo, nia au huwa na sababu fulani za uandishi wake. Kwa hiyo sioni kwamba labda kama mimi nimezua wazo langu kisha lije libadilishwe, nitaoana na maelezo haya endapo labda maelezo yangu kidogo yanashikamana na maelezo ya mchapishaji, ya mwandishi mwingine ambaye kwa namna moja ama nyingine aliwahi ichapisha hiyo kazi hapo. Endapo ni hivyo ni sawa, lakini kama atabadili tu pasipo kidogo, naona kwamba ni sawa kwa namna moja na kwa namna nyingine si sawa.
Aha, naam. Hilo hujitokeza na labda huwa changamoto aina yake wakati wa uchapishaji wa vitabu.
Ya, hilo swala huwa inajitokeza moja kwa moja. Mara nyingi unapata kwamba mwandishi ametuma mswada, na mswada ambao umeutuma kuna vigezo ambavyo tunakadiria katika uandishi na kabla tujachapisha kitabu. Kwa mfano, kuna kitabu ambacho kinaibua masuala ya maadili ama masuala ya kidini. Kwa hivyo lazima ukichapisha kitabu kiwe kinakubalika, kisije kikaleta sintofahamu ama mambo yoyote ambayo yatasababisha chuki katika jamii.
Mhm.
Kwa hivyo tukiona kama mwandishi ameandika Mambo ambayo yanaweza zua mjadala ama mchakato mzima. Kwa hivyo huwa tunapendekeza kwamba aweze kurekebisha sehemu fulani fulani, na unaweza pata sehemu moja ndogo ama sehemu moja kubwa. Na unajua waandishi wengi pia wakiandika kitabu anataka kukita mizizi kulingana na hoja zake.
Mhm.
Kwa hivyo hayo mambo yanatokea katika kitengo cha uhariri, na itategemea kama mwandishi amekubali aweze kurekebishwa, tunaweza yarekebisha, na akikataa pia tunaweza chukua hatua tumwambie kwamba katika shirika letu la Jomo Kenyatta Foundation hatutachapisha hiki kitabu. Kwa hivyo ni vyema ujaribu kwingineko, sababu kitazua masuala ambayo hatutaweza kuyajadili.
Naam, mimi ni mwandishi naandika, sijafikia kile kiwango cha kuchapisha. Lakini kidogo nataka nimpatie mhariri kazi rahisi, na vile vile nataka kuweza kujiepusha na yale ambayo labda yataweza kunifanya tupapurane sana na mhariri kwa kiasi hicho, maswala uliyozungumzia ya kidini, misimamo mbalimbali, maadili na kadhalika. Inaruhusiwa mwandishi akaweza kupata ushauri kutoka kwa shirika, kwa mfano nyinyi kama Jomo Kenyatta Foundation katika kiwango hicho, kwamba nataka mnishauri na nikiandika kabla tufikie kiwango hicho cha uchapishaji, ama nyinyi huanzia tu kwamba umeleta mswada tunaanzia hapo?
Huwa tunakubali kukupatia labda mawaidha ya moja kwa moja ama ushauri ikiwa uko na anwani zetu, labda nambari ya simu ama barua pepe, unaweza tuma, alafu sisi tunaweza kupatia ushauri kabla hata hujaanza kuandika.
Naam.
Hata jana nilikuwa shule ya upili ya St. Mary's Mumias, na nilikuwa nahimiza wanafunzi waweze kuandika vitabu vya kifasihi, na wengi wao walikuwa wanakuja kuuliza masuala kama hayo.
Naam. Naam.
Kwa hivyo inakubalika, tunatoa ushauri mwanzoni hata kabla hujaanza kuandika.
Naam.
Hiyo inakuwa kazi yetu, na hatulipishi wakati mwingine, lakini kama kazi itakuwa nyingi ndio tunaweza zua masuala ya gharama.
Kwa hivyo najua jana najua umevuna faida bwana. St.
Eh?
Mary's shule kubwa, najua shule tajika hiyo.
Shule tajika hiyo. Naam.
Walikuwa na siku ya Kiingereza, na
Kwa hiyo naam.
Aha.
unajua muhula uliopita walikuwa na siku ya Kiswahili. Kwa hivyo ni baadhi ya shule ambazo huwa wako na sheria ama wako na tabia ya kukuza Kiswahili na Kiingereza.
Naam.
Mhm.
Mwalimu Fred Wafula asitusahau bwana.
Mhm.
Asitusahau.
Haya, tutaongea.
Bwana yao.
Sehemu ya mwisho sasa, labda tukimaliza muda wetu najua upo kabisa kabisa, tuna dakika 2 ama 1.
Mhm.
Sehemu hiyo sioni ikitosha dakika hizo, lakini labda tutagusia hapa na sasa baada ya uchapishaji. Na labda Mwalimu Fred Wafula, kazi hii najua unaifanya ili uweze kupata faida mwisho wa siku, uweze kukula vizuri, angalau gari kidogo, ubadilishe lile ambalo unalo sasa hivi, utembee kidogo juu kidogo, na kadhalika.
Mhm. Kweli? Mm. Mm. Naam. Ah.
Mwalimu Fred, itatokea vipi kwamba mwisho wa siku wachapishaji wanakula 90%, wewe unakula 10%?
Mhm.
Hapo vipi?
Nadhani sielewi, labda Bwana Matoke aweze kufafanua zaidi hapo, lakini mimi mwenyewe kibinafsi kweli haifai kwa sababu
Lakini unahisi kwamba haiji. Aha, naam. Mbona 90% ya 10%? Hii 90% ni
Unajua ukileta mswada hatukulipishi chochote kama umeingia katika mkataba ama kandarasi ya mrabaha.
naam.
Mhm.
Kwa hivyo kuna masuala ambayo tunayashughulikia kama wafanyakazi huwa wanalipwa, kuna fedha za utangazaji. Kwa hivyo ukichapisha kitabu nasi, sisi ndio tunafanya kazi yote.
Mhm.
Ndio unaona kama mimi nimeajiriwa kufanya kazi ya utangazaji, kuhakikisha kwamba kitabu fulani ama vitabu vyote vinakuwa na soko.
Mhm.
Kwa hivyo mara nyingi utapata kwamba wale wauzaji ama wanunuzi, wale ambao tunawatumia kama bookshop, huwa tunawapatia 30%.
Mhm.
Naam.
Na unajua kuna asilimia ingine kama ya gharama za uchapishaji na katika matibaa, nayo ni kama takribani 30, na mwandishi akipata 10 imefika
70.
70. Kwa hivyo imebaki unaona ni ngapi?
Umetaja utawala na kadhalika. Naam. Aha, 30. Lakini yule wa bookshop, wale wauza vitabu mpunguze, muongezee.
Eh?
Mwandishi ameandika kitabu anapata 10%, yule wa
Kweli kweli.
Nafikiria pendekezo zuri hilo, pendekezo zuri hilo.
Eh?
Ni pendekezo.
Pana swala la idadi ya nakala.
Mm.
Na hili sijui itakuwa vipi, mwandishi atawaamini vipi nyinyi wachapishaji kwamba mwisho wa siku mimi nakuja, najua kwamba mmetoa nakala 5,000, nikija mnaniambia la, tulitoa 1,000.
Mm. Kweli?
Mm.
Ama tulitoa nanyi 1,000, lakini nikitembea Narok naziona kule zimezagaa, nikielekea Kakamega zimezagaa, mnaniambia ni
Mm.
Trans Nzoia huko.
1,000 tu. Trans Nzoia ndo hizo hizo, nikielekea kule Embu zipo.
Mm. Inakuwaje?
Ule uaminifu inakuwa vipi? Itakuwaje hapo?
Unajua kazi yetu huwa tunaifanya kwa mbinu za kitaaluma na kimaadili.
Naam.
Kwa hivyo kila wakati tunakuwa na audited reports ripoti ambazo zimekadiriwa. Kwa hivyo huwa tunaonesha ni nakala ngapi tumeuza. Kwa hivyo mashirika mengi tajika yanakuwa na uwazi fulani katika kushughulikia mambo ya idadi. Ila unajua sasa mwandishi pia kama akiona kitabu kimeuzwa nakala chache huwa anafikia kwamba sivyo ilivyo. Na pia kuna masuala ambayo yanajitokeza katika mambo ya kughushi. Unaweza pata nakala ziko kwa soko ni nyingi, lakini zile zimetoka kwa kampuni ni nakala chache.
Naam.
Mhm.
Kuna baadhi ya watu ambao wanafanya hiyo kazi ya kughushi vitabu na wanaviweka kwa soko. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa pia inafanya mwandishi kuweza kupoteza pesa za murabaha.
Naam.
Kwa sababu kama kuna kitabu ghushi, hakuna uhusiano wa mwandishi na yule ambaye ameghushi hicho kitabu, kwa yeye atafaidika peke yake. Ndio unaona sasa hiyo inakuwa changamoto kubwa.
Mhm.
Swali la mwisho, katika ulimwengu wa muziki utasikia wanakuambia kwamba lazima uwe makini kunradhi, unairekodi wapi kazi yako, hasa ikija pale kwa mauzo, kwamba kuna baadhi ya wanaorekodi kazi wanarekodi na wanaiweka kule jikoni.
Mhm.
Sasa mimi kama mwandishi nitakuwa vipi na uhakika kwamba mna ndio nimekuja mmeniambia mmeuza tu 200, nilitaraji iwe 3,000. Nitajuaje kwamba mliweka juhudi katika kuuza kazi yangu? Hilo ni la kwanza. La pili, mwandishi vile vile anafaa kuhusika katika kuuza, ama mimi bora nimewapatia kazi yangu niende nilale, nitarejea kesho kutwa niwaambie leteni zangu.
Kuchukua vilivyo vyangu.
Mara nyingi unajua kukadiria kazi ya mwandishi inakuwa kazi kubwa.
Mhm.
Mara nyingi unaweza pata kama mimi niko katika kitengo cha mauzo, na pia huwa mimi nikiwa maeneo kama hayo huwa natumia waandishi katika kutafuta soko. Ukitumia mwandishi moja kwa moja, kwa mfano umeenda shuleni na umeenda na mwandishi akiongea na wanafunzi na walimu, huwa wanakuwa na ule utangamano wa moja kwa moja na
Mhm.
Aha, naam.
inaongeza mauzo. Kwa hivyo huwa pia nashauri waandishi waweze kuzingatia mambo ya kutafuta soko. Asije akangoja kwamba mi kitabu changu kimechapishwa kitapata soko. Sababu mwandishi ako na uwezo mkubwa wa kupata soko. Ndio unaona waandishi wengi wale watajika wakionekana mahali pamoja huwa wanalipwa pesa nyingi sana.
Naam.
Na pia wanasisimua mambo ya mauzo ya vitabu. Kwa hivyo inakuwa bora mwandishi pia aweze kushirikishwa katika uuzaji na pia katika kutafuta soko.
Mhm.
Naam. Aha. Kazi yako tunaitarajia vipi Mwalimu Fred Wafula, ama bado?
Inshallah mwezi wa 8. Mm.
Inahusu nini hasa, labda kwa kugusia tu Kiswahili tu kwa jumla?
Kiswahili tu.
Nilikuwa nimempatia ushauri mapema na niliona kama alifurahia
Kiswahili tu. Alinipa ushauri huyu.
Aha.
na akizingatia baadhi ya hayo mambo nafikiri hata
Furaha ya nje tu ama ya ndani, unajua? Asante sana Mwalimu Fred Wafula.
Naam, nashukuru.
Asante Bwana Zebedeo Matoke kutoka
Mhm.
nashukuru.
Jomo Kenyatta Foundation. Mwalimu ni wa shule ya msingi ya St Anns Kiminini. Yeye ni mwenyeji na nilimwambia karibuni, ikawa mimi sipo, Palinyang Gabriel hayupo.
Mm. Ah.
Tukatarajia kwamba ashikie usukani. Tajriba hii alionayo basi sidhani kama anaweza akakosea. Mtazamaji, sehemu hiyo basi naimalizia hapo kutokana na sehemu ya tatu ambayo inakuja. Kunradhi kidogo wapenzi wa fasihi andishi, sehemu hiyo ya tatu leo kidogo hatutaangazia fasihi andishi kutokana basi na magwiji wetu leo kushikika kidogo, Mwalimu Joseph Otieno wa shule ya upili ya St Joseph Mumias pamoja na mwalimu Malata Benson wa shule ya upili ya St Peters pale Mumias. Asanteni sana kutenga muda wenu.
Mhm.
Najua kakangu mkubwa siku zote ana shughuli nyingi, lakini
Yeah,
Mhm.
amekuwa akitenga takriban saa nzima.
unajua eneo ni kubwa.
Naam, aha, lakini pia mapato makubwa.
Haya tutayaguzia.
Shukrani mtazamaji, moja kwa moja kwako Hiran Mugaisi, mimi ni Dalmus Sakali. Sehemu ya tatu inakuja muda mfupi sana ujao. Gabriel Palinyang pamoja na mwalimu kutoka shule ya Lugulu. Sina uhakika kama nitakuwepo, lakini bado sehemu hiyo ipo, kwa hivyo zidi kutazama. Asanteni bwana.